Hello, hello guys, welcome to I Miss You Show. Kama kawaida ni Purity the host. Mwenzangu hapo atajiintroduce pia.
Mimi hapa Davis Hamisi, wakati wote ukiniita, bila shaka nitaitika tu.
Na
Nami ni Nancy Anyango.
so leo topic ya leo tutaongelelea how missing someone can hurt you emotionally, physically ama mentally. So labda mwenzangu Hamisi atupe mawili matatu vile missing your ex inaweza kuhurt emotionally, physically ama mentally.
Missing someone sio lazima kuwa ex wako. Hadi familia pia.
Wewe unajua unashindanga unajitetea kwa kila show, unashindanga tu si ex, si ex, si ex, lakini inakuanga ni ex.
Unajua si tulia tulia.
Ulisema someone.
Unajua hapana, unajua acha niwaambie mambo.
Nimesema unajua
Hii nini yetu inakuanga about love mostly. Na ukiinclude family sana sana hata ileti ile ladha
kwani
Si lazima family
yake.
huwezi peana love
friend.
Hapana, we fanya aje?
kwa family?
Sasa tuambie according to your ex kwa sahi, hataki about your family.
Eh, eh.
Eh.
Kama sina.
Na kama una ex, kama una ex, tuambie.
Kama sina.
Hamisi, hapana, hapana.
Naweza kuwa sina, ndio maana naweza kuwa sina, ndio maana mkitaja ma ex mimi nasema
Eh, inaweza kuwa hana.
Lakini unajua niliona huko status yako, state updates zako
family.
Eh.
pale ukiongea
Unaweza umeanza kuleta.
kuna tu mtu mmoja anabaki kwa maisha yako mwenye ni ex. Huwezi post hiyo kitu bure.
Sasa ameanza kukuingilia.
Hauwezi.
Eh.
Anasema tu kweli hapa watu wajue.
Hiyo ni status yangu, nilikuwa nasema girlfriend, labda kwambia tu kwa sababu umetaja tu huko mwisho, lakini huko kwanza hujaongea nini ilikuwa imeanzia huko kwanza ikamalizika huko kwa ex.
Eh. Tuendelee. Tuambie, tuachane na mambo mingi, tuambie sasa.
Sasa missing someone inaweza kuaffect mentally. Inaweza lose concentration. Unajua unaweza kuwa unaongea na mtu, anaongea, mnaongea, yes, mnaangaliana, lakini wewe humuoni.
Umuoni, akili iko mbali.
Humuoni na humsikii.
Una hallucinate.
Uko tu hapo unafikiria tu ex wako tu ndo kwa akili.
Yani
Hadi huwezi generate majibu kitu yako, hata huwezi fikiria.
mtu anakuuliza swali, labda umeenda ni introduction, ulizwa jina yako ni nani, mtu unamuona kabisa anaongea, huyu mtu anaongea, humsikii, unaona tu, yani unaona tu vitu zako yani.
Lakini umsikii. Uko mwingi wa mawazo.
Kwa hivyo missing someone inaweza kufanya kwa sababu sasa wewe akili yako sasa wewe yani imetekwa tu na huyo mtu tu, yani ako tu kwa akili yako.
Akili imeshift yani.
Unaongea na mtu huyu lakini sasa huyo humsikizi. Lakini sikupenda kwako kuwa humsikizi. Ni akili, unajua akili ni kitu ambayo
Lakini mostly mbona mtu uko obsessed na mtu hadi ifike level yenye mkikosana tu ako tu kwa akili yako? Hiyo si ni spell. That's kind of a spell, manze.
Hiyo ndo wanaita mapenzi, unaona?
Ai, hiyo ni spell.
Maybe you are so attached, mlikuwa close sana. Eh, sadi kama ako mbali.
Hapo sasa inaitwa decentering that person. Umemweka na revolve around life yako. Na wakati umejikubali like uko na mtu wewe, but hayuko, kuna vitu na play out of his life. Like kama unaenda classes, uko na biashara yako. Sasa niambie, imagine Hamisi, mchana uko na mtu wako, jioni, lunch, asubuhi, mko tu na yeye hivi hivi hivi. Umemzoea, umekuwa emotionally attached na yeye, akishaenda ako tu kwa akili yako.
Alafu aende, alafu usipate mtu, hiyo sasa ndio inakuanga shida zaidi.
Wow. Alafu unajua kitu mbaya ni ati ubaki kwa hiyo nyumba mlikuwa mnakaa pamoja.
Yeah. Ubaki peke yako.
Loneliness.
Unaenda kuangalia sink, unamuona. Unatoka tu hapo nje mtu anakuongelesha lakini usikii hadi uoni.
Unaanza umetoka huko kutembea, unaanza kuongea peke yako. Watu wanaanza kuchanga, walikuwa wanakuona uko vizuri, lakini sasa ukikuona tu mdomo unatembea, miguu inatembea, mdomo
Changanyikiwa.
Unakuwa mtu mwingine tofauti.
unatembea. Sasa unaona.
Unashinda una click peke yako kwa njia.
Labda upande wa
Wetu wa Nancy huku atupe maoni yake pia.
Missing someone can hurt your emotions. Inaweza, okay, unaweza jikuta umefikia ile point yenye bila amesema unajiongelesha. Na hiyo ni pengine niseme like ulikuwa umemzoea sana hadi at times niseme mko far apart, mko karibu, mnapigana simu, madakika, hours, kila time, na muongei,
Mnatembea hata mko kwa call na muongei. Kazi ni kuangalia.
pengine ni video call. Hiyo sasa, alafu ingine ni Hapo kwa emotion inaweza affect your mood swings. Unajikuta yani mood zako zina change tu ghafla.
Mtu anakuongelesha unasikia tu ananiambia nini?
Unasikia tu like unasikia tu kumchapa kofi, unasikia tu nyamaza ama mclick, unaona?
Mtu anakuambia vitu vizuri.
Wewe
Ushaboeka.
Wewe unaona tu yani kila kitu utakachoambiwa ni vibaya tu
unasikia tu huyu ananiambia nini?
Ama labda ukitembea kwa njia ukiona kuna wenye anashikana shikana mkono ushakasirika, wanafanya nini
yani.
Hadi unawaambia ati mtaachana tu.
mbele yangu? Taachana tu itaisha.
Na si ati ni wao walikufanyia muachane.
Kumbe uko hurt, uko hurt manze.
Nasema pia mimi nilianzia hapo lakini sasa
Nilianzia hapo na iliisha.
Na sahii niko wapi?
Pia nyi mnaingia hapo.
sasa natembea peke yangu. Unatembea peke yako ukiwa unaongea. Watu huku mtaani wanaanza kukushangaa.
Alafu ulikuwa umemaliza.
Na tena hapo kwa physically inaweza kuaffect in many ways. Unakuta mtu ako tu kwa nyumba lakini niseme mwili yake hajisikii poa. Anakaa mgonjwa mgonjwa, unaona immune system yake inakuwa low.
Tuseme for example kama hakuli juu ako tu na mawazo.
Hatakuwa na appetite ya kula, of course, atakuwa hivyo.
Ah.
Mwili inakuwa weak, una faint faint.
Lakini inaonekana walikuwa wanapendana vizuri ukose kukula.
Watu hupendana huku nje Hamisi.
Ai, wewe usicheze, heri ucheze na kitu yote lakini si mapenzi.
Hey,
Sio,
Mapenzi is not for the weak.
mapenzi manze, lazima ukuwe na roho ngumu ndo ukuwe unapenda mtu.
lakini mimi sijawahi fikia hapo kukosa kukula.
Utafika, usijali.
Na usi
Mbona
Utafika.
ndio nimesema love is not for the weak.
ah, sasa mbona
So kama unajua we ni weak, usifikie point.
Hapana, mi sitafika hapo. Niko sure in someone's life kuna time moja utapenda, ukuwe fala. Iko, acha kuniangalia hivyo Eric. Acha kuniangalia iko. Kuna siku tu moja inafika hivi unapenda unakuwa tu fala, utahatiwa msee.
Kabisa.
lakini unajua unaweza sema mtu hajafika kumbe amepita.
Lakini mi nimepita guys, so naweza waambia aje, msieke love hapa.
Kuna experience.
Eka love hapa.
Lakini mi naweza sema hivi, naona hapo kwa kutokula, mostly ina affect wasichana na wanawake than na wanaume.
Yeah. Si ndio? Hapana.
Ni ukweli.
Ah, mi nishaona beshte yangu mmoja alipenda.
Lakini nimesema mostly ina
Mwanaume
Udema alimfanya, alimtenda bwana.
affect. Nimesema mostly ina affect. Mostly, in most cases ni wanawake, si wanaume.
Lakini
Unaweza kuta we ukuli hapa, lakini yeye uko anakula, anajienjoy, maisha inasonga kama kawaida.
unapika
sembe, unapika ugali kubwa.
Na wewe uko hapo hata hujakunywa hata maji.
unashinda tu ukifikiria mtu ya huko anakula.
Unalia the whole day.
Hamisi itakufikia siku moja na kama
Unasema kufikiria.
Ami mi na siwezi fika hapo.
haijakufikia wewe. Haya, utaniambia niko tu na wewe hapa hadi tumalize.
Hiyo niko sure. Hiyo hapo siwezi fika, ama labda nimepita.
Nitaona tu kwa status love guys, don't love.
Wewe ndo unaamua kunini kumotivate watu.
Don't. Don't. Kwanza vile anakuanga mshauri wa mapenzi.
Ai,
Hiyo time atakuwa out na musi quote na
quotes kila siku, kila time, kila hour.
Ah, unajua ukipenda, unajua wenye wanakosa kukula labda wana expect vitu mingi ukiingia kwenye mapenzi. Ingia tu na expectation kidogo.
Na low expectations.
Sasa the moment mna
Na kama umeona potential sasa.
hadi kama umeona potential.
Unajua ukiingianga huwezi jua nini intentions za mtu.
Si ndio maana kuna talking stage.
Ah, talking mnaweza danganyana kwani
Talking stage, unajua talking stage.
Kwani nyi watu mna what's love guys? Kama umpenda mtu sio hakunanga kudanganya by the way.
talking stage yes kunayo. Kuna mtu atafake maisha.
Ona,
Ama hujui kuna kufake.
Kwani watu wako aje huku nje? Ama mimi ndo sijakutana na hao wa
Kuna kufake.
wewe hujakutana na hao
kufake.
Kupata mtu real ni rare sana hadi ni ngumu.
wako. Unajua the moment mtu mkianza kuongea, sana sana moment mkianza kuongea mara ya kwanza, vitu mingi ambavyo wanakuambia huwa ni uongo.
Ni uongo.
Na turn out inakuwa uongo.
Huwa ni uongo.
Si ukweli 100%.
Hamisi unafanyanga hivyo.
Eh?
Hamisi anafanyanga hivyo.
Ah, si mimi
Aliwaambia sasa.
Ulijua aje? Mimi hata kwa mimi nikianza kuongea na mtu na naona kuna potential, just be real, ajue uko hivyo from the start to the end.
tulia.
Juu inafikanga katikati anasema kwani huyu dem anakuanga hivi?
Nisa nikwambie hapo kwa nini?
Mbona sababu ndo mnafikanga mnaanza kukosana juu ameanza kuwa the real you later.
Nikwambie. Acha nikwambie kitu Pretty. Niseme like umeamua kusema ukweli. Alafu ulikuwa una expect akubali. Niseme we ni boy. Na ulikuwa una expect huyu dem mwenye uko naye talking stage atakubali. Na in case utamwambia ukweli ingine, niseme alikuwa na expect ukue mtu niseme mwenye ako na pesa, mwenye amejiweza, si ndio? Lakini wewe ukikuja ukamwambia ukweli, eti wewe si hivyo vile anafikiria. Si atakuja akukatai maybe. Si utafeel vibaya.
Sasa kama alikuwa na
Sasa hiyo ndio inaleta hii ya kufake life hapo kwa talking stage, unaona?
Lakini mbona guys mfake?
Hii ndio inasababisha.
Just be real.
Unaona, talking stage si stage ya kwamba eti kila mmoja atareveal vitu zake.
Mm.
Unaona ukianza, unaona dating stage, hapo sasa ndio utaanza kujua mtu anakaa aje. Lakini talking stage, unajua mtu unaweza patana na yeye leo, akwambia anakupenda leo leo, amekuona leo.
Huwa ni maneno.
Hayo nayo ni jaba.
Ni
Hiyo unajuanga tu ni
Ai,
maneno.
jaba.
wako.
Hatuna kupenda nakwambia nakupenda. Heri kwa unaweza kubali.
From nowhere.
Huwezi.
Eti
Huwezi.
Si ndio?
nakupenda na unakubali.
Unaona?
Imagine mimi siwezi.
Hey.
Ndio maana kuna talking stage wengi huwa wanaongea uongo.
Ni ukweli.
Wanaongea uongo. Mimi naweza ongea uongo na pia labda nimepitia, kuna mtu aliniambia uongo, lakini baadaye mtu unakuja unaona, ai, chenye aliniambia ni tofauti na chenye sasa
Huyu ako na
Kwenye naona.
unaona. Unaona?
tutafikishana mbali.
Lakini ukiwa talking stage jaribu kuongea ukweli kwa sababu kuna stage itafika aanze unajua mtu the moment mna interact
Si ndio? Ukweli yote itajileta tu.
Ndio maana vizuri mi
unaanza sasa zile tabia zako zinaanza kujileta venye yani unakaa
Ziko tu, ziko in our cognitive sense, zinajitoa tu hata wewe hujui umefanya na ulikuwa umedanganya previously.
eh,
Oh, mimi sikulangi omena hiyo siku bwana unakaranga omena nakuja kwa napata omena iko kwa meza.
so ni vizuri
Guys, be real.
So ndio maana hapo kwa talking stage unafaa tu like niseme mkiwa hapo kwa talking stage, si eti wewe unajisifu ama unasifia tabia zako. Ni vizuri tu mtu akujue polepole vile mnazidi kuinteract, communication and all that.
Pia talking stage si kwamba eti hiyo ni unajua ni ile stage unafanya tu kujaribu, ni kujaribu. Sasa huwezi jua utafanikiwa ama
Inakuwa kujaribu ama ita
Huwezi.
itafeli. So unajaribu kupanga vizuri ili uone huyu sasa anaweza ingilia, lakini ikikataa pia unaweza kubali.
backfire.
So, talking ukiwa kwa talking stage, je, ukiwa unaongea uongo inaweza sababisha mtu labda baadaye kuja kuhurt emotional ama physical ama mental ama ukiwa talking stage inastahili uongee ukweli ambayo pia inaweza sababisha mental ama emotional.
Vile tu nilisema, like just be real, kuwa wewe juu. Ukikuwa wewe ndo mtu atakukubali, like atakupenda vile tu uko. Kama alikuwa anakupenda na kama ataona huyu mtu ni kama ako crazy kidogo, atajitoa mapema, unaona. Sasa kama uta pretend akupenda na hiyo pretense yako, later akuje kujua ukweli. Utakuwa hurt msee. Kuwa real, acha kufake life. Kama umechizi kidogo kama mi chizi, muonyeshe umechizi. Akukubali vile umechizi. Ikifika time fulani sifika kwambia, oh, sikuwa najua umechizi bwana. Wewe hapo ushapenda, umeingia deep. Ume give your all, unampea like una respond to love languages zake vile inafaa. Pia yeye ako tu hapo labda amejifanya, after ashaanza kuonaona, anajifanya udem kwa hapana.
Acha mi nitakupinga kiasi Pretty, kabla uendelee sana.
Hapana jamani.
Vile umesema eti ukiwa in love, eti you give it all. What if wewe ukigive all, alafu yeye hajapeana yote?
Just give it all.
Utabaki ukiumia. So mi naona hivi.
Sasa ndio maana nakwambia kwa talking stage just be real. Ndio ukigive all unajua una give all to the right person mwenye amekukubali vile uko.
Yes, kukuwa real si kukuwa real nayo si mbaya, but unafaa uweke, niseme aje, ka
Boundary.
Boundaries.
boundary fulani. Hufai kupeana tu yote sana, like
Na limit kiasi.
unaweza limit kiasi, si lazima useme ukweli sana.
Oh guys, mimi nikipenda mtu wangu nimependa.
Juu
So usini blame, I'll just gift, I'll do anything to make him happy.
juu itafika point, tuseme hivi, ikifika point yenye hata niseme okay, umesema ukweli yote vile ulikuwa unataka ikue, si ndio? Na yeye bado ako na zile points of doubts, anakudoubt. Nakuja change mind.
Lakini nikuulize Nancy, nikuulize.
Akukatae. Utabaki ukiumia juu ulikuwa na expect, ulikuwa na hiyo expectation ya anikubali to date. Unaona?
Sasa ndio maana ngoja mwanaume aku approach by the way. Usifeed mwanaume ego.
Si vibaya okay, si vibaya kuapproach mwanaume.
Si mbaya ku approach mwanaume, lakini mimi my ego wouldn't allow me, honestly.
Si vibaya. Si vibaya. Ona ni hivi, uko na nini feelings na niko na feelings. Eh? Mwanaume ako na feelings, niko na feelings.
Utajuaje men can lie manze.
Kivyangu. Okay, si lazima,
Men can lie, men can
Mbona
hakuna, hakuna.
lie.
sasa waanze kusema men can, kwani men walikufanyia nini?
Najua na nikipenda mtu nitapenda, lakini mi expect najuanga tu wanaume hudanganya.
Lakini ni vizuri niseme like okay, umependa mwanaume fulani mahali fulani na yeye naye hajajua ama hakupendi. Si ni vizuri umwambie tu mimi hivi, lakini ni vizuri tu umwambie mimi nakupenda. Usikie kitu atasema. What if hujasema alafu yeye naye hajui? Utabaki ukiumia Pretty.
Sasa kila mtu ako na hiyo nini, freedom ya kusema kuapproach mtu.
Kuna kitu moja wanawake wanakuanga nayo. Mwanamke anataka kuapproach mkubali tu. Ukimkataa ndio hivyo, yani ushamuumiza, unaona?
Umeshamuumiza.
Ndio maana anasema ungojee tu mwanaume akuapproach. Lakini ni vizuri pia
Ngoja wanua ku
Ni vizuri wewe pia
uji express.
approach. Juu acha nikwambie, I have experience, guys. I once did that.
Hapo sasa ndio nilikuwa nataka experience yako.
Mimi nishai approach mwanaume. So intention zake after kuona, unajua wanaume taking advantage. Anaona I'm good, I'm beautiful. Akaona huyu ni mali. I'm first year, remember. I'm naive. I'm just looking for love, honestly. Nimecrushia the boy.
Yenye uliambiwa huko ukifika campus kuna
Si ndio? Mi nafika nimecrushia, oh, ni fine shit. Mi naye nimemuongelesha.
Alafu kitu.
Mwanaume ameniomba na chill niwape story. Mwanaume amenipea namba. Mi nimemtext, si ndio? Out of love, guys, si ati out of desperation. Out of love. Mwanaume ananiuliza kwako ni wapi? Mi unajua I'm naive man, I'm in love, guys. Namwambia kwa hata sifikirii tu ati mbona anataka kwangu, mbona si kwake. Nikamwambia kwangu, msa anakuja kwangu, mimi nampikia. Hospitality top notch. Nampikia hadi nampea hadi anaona huyu bibi wife material. Nikwambia siku boy ako zile za anataka, he wants to sleep with me with the first day. That's a big red flag. Nilisema no. Ndo nilionanga men are dogs, they want to fuck around. Fuck, fuck, fuck.
sasa hapo sasa tutakosana ukisema men are dogs.
Kila ma no, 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 no. Kwani nyinyi ni mapusi, nyinyi wa makata ama nyinyi ni makata
Unaona
Ndio.
kweli?
No.
unajua huyo alikutia hasira ndio maana unaanza
Ah, oh boy,
Ah, ndo
kusema hivyo. Hiyo
oh boy, oh boy, oh boy
maana
experience yako.
alifanyanga nikajidharau
nikwambie kitu.
Hiyo
hadi saa hii na map na kujua.
Niruhusu nikwambie kitu. Unaonaje? Okay, kama uko hiyo point, niseme like talking stage ndio tulikuwa tunaongelea, si ndio? Ni vizuri uambie mtu nini standard zako. Ama ni vizuri uelezee mtu vile unataka.
Kisha ona standards anatembea juu alikuwa anataka tu kitu alikuwa anataka ukubali.
Okay, vile unataka. At first meeting haifai kuwa hivyo. Unamwambia vile unataka. Kama ako sawa naye atakwambia, kama yuko sawa nayo pia atakwambia.
Acha nikwambie, men can pretend. Hiyo first time utamwambia atangoja hadi siku utampea hivi.
Okay, si ukishajua intentions zake, wewe ndio utajua venye utafanya.
Tatembea. Hao watu wanajua
sasa
Sasa
kupretend, huwezi jua
mbona
ndio wewe ndio ujue vile
intention ya mtu.
ni point
utafanya.
mbona ni point mimi wewe?
Ukishajua intentions, okay, vile utakuwa na mtu,
Hao watu.
We.
vile utazidi kuwa na mtu.
Amisi wewe ni mwanaume unajikataa.
Tulia, tulia.
Wewe ni bisexual.
Tulia nikwambie.
Tulia.
Sawa, mimi ni bisexual.
Unajua unaweza fanya hivyo kwa unaniharibia jina. Unaribia jina utakuta nini umekujiwa huko, kwa hivyo usijaribu kuniharibia jina. Kama ni kuongea tu.
Hapana, ni tuko show, guys. I'm just referring to male
Oh, oh. Ni sawa, lakini ni mfano mbaya.
Lakini ni vizuri vile umesema ukweli, but vile unazidi kuwa na mtu unajua, unamsoma, unajua intentions zake.
Ah, pole pole pole.
The moment utajua huyu si mtu mwenye nataka ama ushajua intentions zake si pure vile ulikuwa una expect, unaweza mcut off. Ama ni
Hiyo kukata, unajua
Unajua?
wewe udecide kitu utafanya.
acha nikwambie ukicrushia mwanaume cut off pia inakuanga tu ni kama ni laana fulani.
Hiyo kucrushia mtu inaishanga.
Later, but mbona mi yangu iko bado, lakini ni vile tu hii niliona ai
Inaishanga. Eh? Hii yako ni obsession.
Hiyo yako
hapana.
Hii yako ni obsession.
Si obsession juu I'm not stalking him anyway.
Tuseme.
Nikimwonanga ndo na feeling hiyo arrhythmia, so yeah.
pia unajua ukiwa kwenye relationship labda kule mtaani kwenu ama town yenu watu walikuwa wakiwaona.
Aki mnatembea mmeshikana mkono kwa njia, mnabai chipo mnakulishana kwa njia.
Alafu sasa unatembea
Alafu sasa
Tabia ya
peke yako.
ameenda.
waganga hiyo.
Ameenda.
Acha kusema mbona useme ni waganga?
Uko na hiyo shame, uko na hiyo shame ya kutembea sasa.
Hao watu ni wachawi bwana.
Eh,
Una feel jealous, mata inakuja hapa imejaa, unasikia ile uchungu fulani. Like guys, ni kama nilikuwa hurt by.
Hata hiyo uchungu, hiyo shame ya kutembea, like kila mtu alikuwa anajua sasa umebaki mwenyewe.
mm.
Sasa
Ulikuwa una date,
Umebaki.
unajiuliza like aje sasa nitaanza aje kuwaeleza?
ulikuwa una date, ulikuwa una date mtu fulani lakini sasa ana date mtu mwingine kumaanisha wewe uliachwa.
Wataniona aje? Hadi ukaamua kucut off marafiki, you know?
Hadi watu wanatakanga, hata watu wanatakanga kusikia chai what happened hadi wakaachana hawa.
Eh,
Nani alicheat mwingine, nani alifanya mbaya mwingine.
Eh, hadi sasa hadi ukaamua kuavoid marafiki.
Alafu sasa nikwambie hakuna kitu mbaya kama watu wamekuwa wamekuzoea. So anakuja, mambo, naona mliachana na ule demu wako.
Unashindwa waambie nini?
Unashindanga, jamani.
kugonga hedi.
Ama unatokanga uko emotionally wrecked.
Eh.
Uko tu kwa nyuma unasema, jamani, I'm so tired, I'm overwhelmed.
Kila mtu anakuja, Hamisi jamani, ule demu wako nilionanga mna post bwana. Mna post kila mahali, Hamisi ametuma Instagram, ametuma TikTok, ametuma kila mahali. Alafu unaona amedelete. Watu washa notice.
Hapo ndo unajikutanga umejifungia kwa nyumba, unaanza kuwa depressed, anxiety inaingia.
Unapata umekuwa introvert. Unaweza kufaint kwa nyumba peke yako.
Na unakufa.
Hutaki kuona kila mtu.
Utakufa juu ya mapenzi.
Enyewe mapenzi inaua.
Unaamua kuchukua sheria mkononi, unajiua.
Mapenzi inaua.
Lakini msijiue juu ya love, guys. There is more to life than loving. Unaweza jiengage in many productive things. Like si lazima ukuwe ati uko focused na love sana. Take yourself out, go on trips, travel, know people, know places. Guys, utapata hata soulmate wako ako Nigeria na uko hapo na heartbreakiwa bure. Tembea, achana concentrate na acha love ikufind, si wewe ufind love.
Ai, hiyo ni ukweli.
Yeah. By the way, mtu acha nikwambie. Unaona the more unatembea na unajuana na watu, the more kuna mtu anakupenda, like mtu mwenye hata hukuwa expect. Hamisi, utapata mtu demu wako ako Tanzania, siku tena trip Tanzania, ndio utapatana na bibi yako huko. Na uko tu hapa ni Masai Mara unang'ang'ana ukatia wasichana wa Masai Mara kwa mahostel.
Na wenye wajielewi.
Demu ako hapa anataka tu pesa, hata hakupendi genuinely. Tembea bwana.
Ni kweli.
Hiyo ni ukweli. Lakini kuna wenye hawana uwezo wa kutembea.
Na by the way, mimi naweza ambia watu, don't center men in your life. Fanya aje?
Hiyo ni uongo.
Usiweke mwanaume akuwe ana revolve around you. Enda out na mabeshte zako. Mwanaume mnakutananga once. By the way, kuna ile excitement at leo naona manzi yangu. Si ile mko kila saa pamoja, utakuwa hatu msee, utashindwa kushona hiyo roho.
Sasa hapo kwenye
Sasa Pretty, juu nimeona uko na, niseme aje? Juu nimeona uko na, unaweza advise watu vizuri, uko na advices poa poa.
Si advice bila.
Hebu ongelesha yule msichana mwenye ako hapo nje na kusikiliza, mwenye ako okay, mwenye alipata hata kukua, mwenye alikuwa hurt juu ya mapenzi akaamua kuachana naye, ama anaogopa kuingia tena kwa mapenzi ingine.
Usiingie kwa mapenzi.
Mwambie kitu.
Soma, tafuta degree, tafuta pesa, atakuja the right one. Lakini just do what I'm telling you, don't do what I'm doing. Just do what I'm telling you guys.
kwani nini ambacho unafanya mpaka utaki watu wafanye?
Mimi na nikiwa in love, nakuwa in love, nakuwa fala, so ndio maana
Na kama mtu anakuona kama mentor yake, si ataamua kufuatilia tabia zako, ama wewe huoni ita nini?
Lakini kwa mapenzi lazima ukuwe fala,
Eh?
si ndio?
huwezi kuwa mjanja.
Ukiwa mjanja huwezi pendana.
Ukiwa mjanja,
Si ndio Eric?
ukiwa
Ukiwa mjanja huwezi pendana.
labda maoni yenu ya mwisho hapo umetaja kutravel sijui nini.
Juu enyewe ni
Unajua kuna wengine wanaingia kwa relationship wakiwa shule na watu wenye wako nje. Alafu baadaye at the end, huyu kwa sababu umesema kutravel, ametravel, sasa ameenda kupata, anasema huyu is the right person. Lakini huyu mwingine mwenye alikuwa akigharamia huko anaamua kumwacha.
Sasa ina depend on what you offer, man. Kama it's more than the other person, why not?
Na mbona kama ulikuwa unajua utamwacha, mbona tu ungemwambia ukweli from the start?
Lakini honestly, mimi ni kama nimekuwa heartbroken mara mingi, I'm kinda toxic. Kama the mwingine amekuja ako higher than the other one, men are dogs anyway. Just love. Achana pendana, achana pendana.
Hapo kwa men are dogs ndio tunaweka mstari.
Hapana, weka mstari. Kama hujakuwa dog, kuna wenye wako dogs na utafika hapo siku moja utakuwa dog.
Men are dogs. Na what about spoons? Ukisema dogs na kuna ingine inasema men are spoons.
Kwa hivyo kama kuna mtu
Lakini unajua kitu inanibongi ni ati juu men are polygamous. Like wao wana feeling they can do anything.
nature,
Alafu sasa dem wewe jaribu ukue kama mwanaume, utaitwa malaya.
Unaamua kuwa loyal lakini bado
lakini wenye wanakuita malaya labda hadi ni wanawake wenzako.
Sasa hapo naye kujitetea ngumu kidogo.
Si unaona?
Lakini mostly wanaume mwachange hiyo kitu mnafanya. Ati dem umemcheat mara 50 mara 50.
amekuwa loyal.
Siku atacheat mara moja utampiga hadi kidogo na mmaliza, unamwagia hadi acid.
Ai jamani.
Hadi guys.
Mbona mkasirike mtu amwagiwa acid?
Ni mbaya.
Kuna mwingine
Mbona umwagie mtu acid?
Lakini kuresolve hizo issues,
alimwagiwa maji moto. Kuna mwingine alimwagiwa mafuta hii mafuta ya moto hii yenye imetoka kwa moto akamwagiwa. Mbona hiyo watu wako complain?
kuresolve issues za relationship haifai kuwa violent.
Haifai kuwa toxic.
Kani kaa tu chini, communicate.
Muongeleshane.
Ndio maana ukiingia kwa relationship manze, identifying nini red flag mapema. Siku atashika tu hata glass apige kwa ukuta, huyo atakupiga siku moja akuue. Atakutoa meno.
Na bila shaka ni kama Purity ako na mengi ya kuongea.
Leo niko na story guys.
Ako na experience ya kutosha, kwa hivyo kama unataka akwambie zaidi.
Tafute kando.
Unaweza mtafuta kando ama wakati mwingine tena tukipatana tutaanzia kwenye tumeachia.
Nitafute. Naam. Mm.
Na muda basi umeisha na hatuna budi kuondoka kupisha wengine, sababu sasa tumekula muda wa wenyewe.
Mhm. Ila kwenye studio.
Najua muda ukienda hauwezi rudi.
Naam.
Kwa hivyo mimi nakuacha na kwamba mtu ambaye amekukasirikia kwa sababu umekosa kumpa chenye alikuwa anataka, kumbuka wakati ukimpa hakuwa anakutaka wewe, bali alikuwa anataka kitu chenye alikuwa umempea.
Hey, mimi si Mswahili lakini ni kama
Tabaki wako Davis Hamisi
nami ni Purity. Kitu naweza waambia ni ati guys, kuresolve issues in relationship, do it gently. Msikwe mkwe like mko mmetapakaa tu mnapigana mnatusiana plot mzima inawajua, hapana. Na pia mnaweza tuambia comments by the way, kumiss mtu vile inaweza kuwa inakuhurt emotionally, physically ama mentally. Yeah.
Nami ni Nancy Anyango, chenye naweza waambia ama kuacha nayo ni kuwa kumbuka ukipenda lazima ujue tabia za huyu mtu wako, lakini pia usimweke juu sana ama usimfikirie tu kila muda, itakuumiza baadaye. Penda na boundary hivyo sasa.
Naam. Penda na akili si roho.
na kiwango.
Bye.